Mpenzi mtazamaji wa GPtv, karibuni tena tuweze kumsikiza ndugu yetu hapa. Kwanza kabisa ndugu yangu, hali vipi?
Hali poa.
Kwanza kabisa ningependa uweze kutufahamisha jina lako alafu tuendelee.
Kwa majina naitwa Captain Lawrence, the Deputy Speaker wa Bunge la Wananchi Jevanjee. Yes. Okay, nikiendelea na mada nataka kushukuru, asante kwa kunialika katika hii media yenu.
Naam.
Nataka kusema ya kwamba kuna propaganda mingi ambazo zilikuwa zinasemwa na zinasemwa kuhusu serikali yetu. Zile vitu ambazo zenye tukiangalia inaweza tupeleka kwa njia yenye haifai. Serikali iko imara. Tukiangalia wakati Mr. Gachagua walikuwa wanaingia kwa serikali na President Ruto when he was the deputy president, he categorically said that Uhuru Muigai Kenyatta alichukua pesa zote katika treasury. They found empty coffers. That one is the word of Rigathi Gachagua. They found nothing. To reach now and we find that Mr. President has stabilized the economy is a miracle. If he find nothing in the treasury and at this point he has stabilized the economy, that is a miracle. We should nini? Tunafaa tupongeze Mr. Rais. If it is true Mr. Uhuru Kenyatta alichukua pesa zote katika treasury, kama ni ukweli, because tukiangalia inaweza kuwa ukweli, because when we look at the history of Uhuru Kenyatta, Mr. Uhuru Kenyatta and money, they don't rhyme. Even in the regime ya Kibaki, it is in Uhuru Kenyatta's office that tulikuwa na computer error, tukapoteza billions of money in Uhuru Kenyatta's office. Tukikuja kwa nini, during the time of Uhuru Kenyatta himself, Eurobond hata haikuingia in the borders of Kenya, ilipotelea kwa hewa, hatujaona. And us as Kenyans tunalipa hiyo tax, na saa hii mtu anajiambia yeye ni muungwana, anataka kuleta change katika hii Kenya na anakimbia na pesa za Eurobond akipewa na Uhuru Kenyatta, anasema anataka kuleta change. Which kind of change? Na unakimbia na Eurobond yenye hata haikuingia katika Kenya, unakimbia na Eurobond yenye tunalipia la haikutufaidisha kama Wakenya. What kind of change do you want to bring kama unahusika na wale ambao wameiba Kenya hadi Kenya ikaenda chini kabisa, na unataka kutuambia sasa, when Rigathi Gachagua alikuwa anaingia katika serikali, one of the person yenye Rigathi Gachagua hated with his heart was Uhuru Muigai Kenyatta, hadi akatuma watu wake wa Wakikuyu wakaenda wakamuibia nini kushamba zake na mbuzi zake. At this point usikie Gachagua anasema ati Uhuru Kenyatta ni sani yao, Uhuru Kenyatta ni mweupe kama pamba, Uhuru Kenyatta ni mzuri, hata wakikosa pesa kama United Opposition watakimbia kwa Uhuru Kenyatta, atawapea pesa. Ati hata kama gava imekataa kulipa Uhuru Kenyatta pension, Uhuru Kenyatta bado ako na pesa. Tumefika at a point yenye sisi wenyewe kama Wakenya we are nafiki, tuko na unafiki yenye haiwezi itatusaidia. Kama mtu ni mbaya ni mbaya, haiwezi kuwa ati then Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya kwa Rigathi Gachagua, but at this time Uhuru Kenyatta ni mzuri kwa sababu anawafund, anafund campaigns zao. Uhuru Kenyatta anafaa aachane na mambo ya siasa, kwa sababu saa hii tumepata rais mwenye ako ngangari, rais mwenye ako na vision, rais mwenye ako very committed.
Kwa hivyo kimaoni yako unasema kuwa ile pension ambayo wanasema anafai kukatwa kikatiba, hivi anafai kukatwa kikatiba kwa sababu katiba inasema kuwa ukiretire kuna hiyo pension mtu anafai kupata, na ile hali wanataka kuikatiza.
Unajua, one of the profession of Mr. the former president Uhuru Kenyatta is a political analyst. So in his career, he is a politician.
As a politician too.
What he is getting is getting as a politician, as a retired politician. Then if he is active in politics, why is he being paid? Then he's not retired. Why is he being paid? He is active in politics and he is funding each and every person in opposition.
Anafund Kalonzo, anafund Gachagua, anafund kina Sifuna. His hands is everywhere, funding everything. Alianza na Sufuria movement, alikuwa anafund kina Raila. Yes, when Ruto said that each and every person in Kenya, if you are a Kenyan, you must pay tax. Wakaanza kufund kila mtu hapa. Tax must be paid, and I want to say this categorically. Ile deni yenye Kenyatta family wako nayo, deni ya tax yenye wako nayo kwa KRA lazima walipe. Hii mambo ya ati wanataka kuavoid tax, wanaleta mambo mingi, ndio maana hawataki kuretire kwa siasa. Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. So mi nataka kusema ya kwamba tuko na rais mwenye ako ngangari na anajua mwendeleo, ile vision yenye ameweka katika hii siasa, katika hii uongozi yake ni mzuri sana, the bottom up agenda. Hiyo kitu itatusaidia kama Wakenya. Kuna vitu mingi yenye naweza kuwa nasema, lakini sitaki kuingililia. I just want to say this categorically. Hii mambo ya Uhuru Kenyatta kuingililia siasa na alikuwa ameacha, aachane nayo. We are many as Kenyans. We are many and we can, tunaweza jiongoza. It is not Uhuru, the Kenyatta's family only who can lead this country. Moi's family wametulia, hawaongei, wametulia.
Uongee wewe, mbona ongei yako?
Why is it that it is only Kenyatta's family ndo inasumbua hii Kenya from the beginning? Hawataki kuchoka. From the beginning walianza kusumbua, walianza na Wakikuyu wenzao, wakawanyang'anya shamba yao na vitu zao zote hadi wakakimbiza, wakakimbia Rift Valley. Saa hii bado Kenyatta family bado inatusumbua katika hii Kenya. Shida zote zenye Uhuru Kenyatta nileta, tunataka kuleta kwa nini? Kwa Rais William Ruto ndio anatuletea. Hii mambo ya porojo na uongo tuachane nayo. Hii mambo ya uongo yenye Gachagua anatufeed ati we don't even want to reason, tunataka tu propaganda, propaganda, propaganda. Hiyo tuachane nayo, na tutawaambia mwenye ako na kifua, mwenye ako na kifua, mwenye ako na kifua 2027 akuwe katika kiwanja. Asante. Nini nimemaliza.